Mheshimiwa Rais, sasa hivi nchi yetu ukienda mahospitali ukaona mwananchi anawekewa maji drip water inatoka Tanzania na inatoka Pwani, hatuagizi tena. Mheshimiwa Rais, sasa hivi TV tunatengeneza Pwani, smartphone ulielekeza pale Mkuranga kwamba umefanya kazi kubwa ya kutandaza mkongo wa taifa, sasa simu zitengenezwe Tanzania. Nikuambie Mheshimiwa Rais, sasa hivi simu janja zinazalishwa mkoa wa Pwani na tayari ziko sokoni. Mheshimiwa Rais, ulituagiza tuhakikishe tunaongeza thamani mazao, hasa hasa katika zao la korosho. Tangu ulipoagiza tumeshajenga viwanda vitatu vya kubangua na vingine vinaendelea. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Pwani sasa hivi ukitaka kujenga nondo zinatoka Pwani, ukitaka madawa ya binadamu yanatoka Pwani. Tunavyozungumza Mheshimiwa Rais, tuna karibu viwanda vitatu vya kuunganisha magari na tumeanza kiwanda kimoja kimeanza kuzalishaji wiki iliyopita magari ya FAW, ni kikubwa kuliko vyote Afrika, kinaunganisha magari 500. Mheshimiwa Rais, mafanikio ni makubwa. Ukizungumzia vioo, viwanda vya floating glass vinapatikana Tanzania, vinapatikana mkoa wa Pwani. Ukizungumzia marumaru, ukizungumzia saruji, viwanda vya kuongeza thamani mazao, vyote viwanda vikubwa. Mheshimiwa, uliagiza kwamba tuwe na viwanda vinavyozalisha material kwa ajili ya viwanda vingine. Tunavyo. Tuna kiwanda cha King Lion Mheshimiwa Rais, kinazalisha chuma kwa ajili ya viwanda vingine. Viwanda ni vingi, ni vingi. Umefanya kazi kubwa, utumishi wako umetukuka kwa Tanzania. Tunaomba Mwenyezi Mungu akujalie tuendelee kunufaika na utumishi wako. Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani tulikuwa tuna changamoto ya umeme. Kuna wakati ulikuwa unafuata mpaka megawati 70 kwa siku. Sasa hivi tukafika average wastani wa megawati 118. Tunavyozungumza Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa na nzuri, tunapata megawati 140 na tumeahidiwa kwamba mwakani tutapata asilimia 20 ya ongezeko, tunategemea kupata megawati 168. Mheshimiwa Rais, gesi tulikuwa tunapata tu pale Mkuranga pale ambapo watu wanapata inapopita bomba la gesi. Sasa hivi Mheshimiwa Rais, pale Ubungo wameshatengeneza viwanda viwili vya Pwani tayari vinatumia gesi. Ombi letu ni kazi kubwa na nzuri inayofanywa na serikali, basi tukipata uwezo zaidi tujenge bomba. Mheshimiwa Rais, kwa uwekezaji wa mkoa huu gesi ya kusafirishwa na magari haitoshi. Tunaamini tukiwekeza pale tutapata mapato zaidi. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa hii SGR. Mheshimiwa mawaziri wamesema na watasema.